Life is a game. Play to win. Tell your neighbor, play to win. Play to win. Cheza kabisa. Kama ni football, make sure kwamba unafunga shetani goal. Unafunga shetani bao. Mtu anakuambia mume wako nimemuona amepita pale na alikuwa na msichana mwingine. Mwambie, oh, huyo msichana mimi ndio nimemtuma naye. Mimi ndio nimemtuma naye. Umepiga shetani moja bila. Lakini wamama si rahisi kusema hivyo. Wamama sema, wapi? Alikuwa wapi? Badala ya kucheza tu huu mchezo rahisi. Mchezo very rahisi. Huyo mwenye anakuambia kwanza jiulize anatakaje? Huyo mwenye amebeba kuja kuambia anatakaje? Mimi nikiona mume wako na msichana mwingine ameshikwa kiuno, eh? Alafu nije nikimbie niambie mke wake au mume wake, mimi ninatakaje? Sijiulize kwanza, huyo aliyeenda kuripoti anatakaje? Anataka huyo ajue ndio wakosane, wasielewane. Maana anajua akijua watafanya nini. Na ukiniambia oh, siwezi ona maovu ya kitawala, na mimi naangalia. Nani alikuweka kama witness wa kuwitness maovu? Ati sitaona maovu ya ki? Si wanaimbanga hata hizo nyimbo. Ni kitu rahisi. Wamama mpo. Ni kitu rahisi ya kushinda. Wanaume wengi wako very weak na masuala ya hayo matatizo ya kuona wanawake wengine wanaona. Na hata wamama wengine wapo wanaona sana. Wanaona. Lakini ni mbio, ni mchezo. Umesikia nimekwambia life ni mchezo. It is a game. It is a game. Hallelujah. Life is a game. Life is what? So cheza ili win. Piga shetani bao. Moja bila. Unasemanga ngapi? 3 bila. 3 bila. Sasa nikuulize, ule pastor pale ni boss, huyu Timothy ni driver, huyu mama hapa ni secretary. Wote wanafanya kwa kampuni ya ule pastor. Sema amen. Alafu huyu bosi ambaye ni yule pastor anaita secretary kwa ofisi, anamwambia chukua hii pesa peleka benki, hii ni milioni 2, peleka benki, hii ni cash. Lakini huwezi enda hivyo, huwezi panda na hii pesa matatu. Timothy kuja. Timothy aliandikwa kama driver. Chukua hii kifunguo na hiyo gari, peleka huu binti wapi? Kwa benki. Aenda afanye nini? Ati post pesa. Timothy ako kazi na huyo secretary ametuma ako kazi. Wanaingia gari moja ya kaa. Timothy ni driver na huyo msichana amebeba hivyo. Kila mtu ana assignment yake pale. Alafu rafiki ya bibi ya Timothy akiwa town kule anamuona Timothy na nani? Na ule secretary kwa gari. Alafu anakimbia nyumbani kwa Timothy. Ambia leo mama wako nimemuona anaingia kule town. Ako kule town na mwanamke ameketi hapa. Kwani kwa sababu Timothy ameoa na ni driver, mke wake huyo msichana lazima abebwe nyuma kwa sababu Timothy ameoa. Hiyo gari ni gari gani? Ya kazi. Akikimbia anamwambia pale. Akishamwambia Timothy ametoka jioni, hata yule jamaa amemappreciate, amwambia hii 100 ni yako, wewe kwa mfuko nunua ka kitu. Hiyo ni vitu vinaanguka anguka kila siku. Akifika kwa nyumba ampata mume wake akona mke wake akona namna hii. You tell me, utaniambia huyo mwenye alikuwa kwa gari ni nani? Sitaki kusikia. Yani you are cheating on me. Look at that. You don't want to hear. Let me explain. Explain what? Mnazusha kwa sababu kuna mtu alimiscalculate akakosa kuelewa rules and engagement za kazi. Unaona sasa? So kitu ya kwanza, kukitokea matatizo, amen, cool down.
Jaribu kusikiza kwanza, uelewe, utulie na ujiulize aliyekuripotia alikuwa anatakaje. Wamama wengi ambao wanaweza kwenda kuripotia mama mwingine, wamwambie nimeona mume wako na msichana. Hawa wamama ndio huwa mara nyingi wanataka huyo jamaa. It is true. Unanielewa? Aliyekuja kuambia nimeona msichana ule vile anaongea na mume wako, ninaona kuna kitu. Huyo huyo mama, huyo binti huyo anakuongelesha, ako na roho ya kutaka huyo bwanako. Sasa naona wivu. Ah, kuna mtu kumbe ameenda mbele yangu. Sasa ngoja nipigane vita. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Leo nimekusema. Si unasikia yanasemekana huko ndani, wanasema hiyo ni kwe? Si umesikia? Yanasemekana huko ndani. Mtu asiye na jambo na mtu ataona vitu kama vile, alafu anasema na huyu naye anafanya nini tena hii? Ama ni mawazo yangu, acha niachane naye. Siwezi kujua wanaongea nini. Anaachana naye. Mimi nimeona mahali ambapo mwanamke alitoka town akiwa huyu mwanaume amekaa siku miaka 5 anaumia. Amesoma, anapita maisha magumu, hana chochote, lakini anaomba Mungu amsaidie na mke wake na mke wake. Siku moja mwanamke akatoka town na hiyo contract ya milioni bilioni 18, anamletea, anamwambia hii contract imefaulu, saa hii maisha yako ni haya. Huyo mwanaume kwa ile hali alipitia na ile hali ambayo amepita miaka yote, alipoona wanampa hiyo, aliruka akamhagia. Saa hiyo mke wake akaingia, kampata amehug. Say hey, okay. Kumbe ni hii, na akachukua ile contract akararua bila kusoma. Na ukishararua vile na hakuna photocopy mahali, imeisha hivyo. Ule mwanamke akakasirika akasema, huyu ndio mke ulioa, ndio mwenye ulikuwa unasema ati tutafutie nafasi kule. Thank you. Pambana na hali yako, mimi nimeenda. Ule mwanaume ataishi na ule mke tena? Kama ni wewe mnaachana, si ndio? Si mnaachana? Eh? Hata mjui, si ndio? Hata mjui. Unajua wadada huwa amjui mwanamume mkomavu akiwa hana pesa na akiwa anapitia hali ngumu na ana responsibility kwa mabega, hamjui huwa anafikiriaje. Kitu kama hiyo ikitendeka kwake, alafu ujinga na upumbavu wako na mawazo yako duni yasababishe iende hivyo. Unajua hata huyo mwanaume ni rahisi kukuua. Huwa hamjui. Alafu ukianza kuongea na mambo ya kazi ndio unafanya unitufukuze. Afadhali hata enda nibaki nitafute kazi, kwa sababu nilifikiria nikiwa na wewe nitapata kazi, lakini kumbe nikiwa na wewe hata wewe ni mmoja wanaozuia kazi kuja.